William Ruto, haungekosea Gachagua. Hiyo I am telling you here. Ishafanyika. Lakini sasa this is the reality. You lost the confidence with the Kikuyus led by Gachagua and Uhuru. Now you trusted Raila Odinga. Raila Odinga, who is intelligent politically. Who told you kuwa Raila Odinga hawaongei na Gachagua? Who told you that Raila Odinga working with you is a scheme from this other end? Ruto, I told you haunge mess up na Wakenya. The Gen Zs. Gen Zs walijaribu kukurekebisha, ukashindwa kuwasikiza. Wakakwambia hii barabara unakimbia si hiyo, rudi anza na hapa. Ukakataa sababu we ni PhD na unaelewa. Sasa ile last hope ulikuwa nayo ya Raila Odinga. Look, Odinga hizi dalili yake, angalia hapa chini. Hii dalili Odinga anaonyesha sasa hivi ni kuonyesha kuwa biashara yako na yeye hapa mbele inakatika. So now see, you lost Kikuyus. You lost Kisii people, ama the Gusii. You lost Luhyas. Because Musalia Mudavadi and Wetangula will not assist you anything. There's zero, empty, hollow, nothing. Hakuna kitu watakusaidia. That's a political reality on the ground. Wetangula is crying venye ata survive kwenda hapa mbele. Musalia Mudavadi hajui mbele wala nyuma. Ako hapo tu. William, imagine one term ni ya ukweli. Hii ni real, it is real. Ruto will not survive this. You will not survive this. Na acha nikwambie, Mzee Raila angeongea venye ameongea leo, politics kidogo ingechukua muda sisi kuelewa venye ameongea. Si eti Raila kuna ushawishi mkubwa sana kwa taifa sahi, hapana. But him leaving you will be worst for you. It can't be Kikuyus who run away from you and again Luos to run away from you. That is political suicide. That is political bravery. Nothing, nothing but that. So, you have lost touch with the people. You lost touch with Raila, the dynasty now. You lost touch with everybody. You lost touch with the church. Nimekuambia hapa na nitarudia. Nitakuletea fashion nyingine. So share, share you guys, kila mtu apate ujumbe tukisonga mbele. Let me tell the country how William Ruto is politically naked. Politically naked. Ruto, come to your senses. Kubali Gachagua alienda na hatarudi. That's why amefungua chama yake na amekuwa party leader. Yeye ni party leader wa DCP na wewe UDA. Sasa nyinyi wote wawili ni ma party leaders. Hiyo ni ukweli wa maneno. Ruto, kubali Raila ako na chama yake inaitwa ODM na ataondoka ajipange tu mambo yake ya 2027 na timu nyingine. William Ruto, IEBC haitakusaidia. Kwa nini? Ma-Gen Z wamepanga jinsi ya kuhandle story ya IEBC. Ni ile siwezi ongelelea hapa, lakini wamejipanga venye watafanya mambo ya IEBC. William Ruto, hutanunua Kalonzo Musyoka. You will not buy Kalonzo Musyoka. Afadhali kuprepare hiyo mapema ukajua. You will not. Because Kalonzo Musyoka will not take a risk of joining must go, of joining one term. Hiyo hata make your mistake. Because naye ataenda kufyekwa venye unafyekwa, mfagiliwe pamoja. He can't take a risk because he is able to read the mood of the country. William Ruto, vijana kama Ndindi Nyoro wenye wako na face ya uongozi washa kutoka. Ile timu iko na wewe imekuwa perceived ni wash wash. Vijana hawana mwelekeo na hawana future. Hiyo ndio the public perception about UDA and the Kenya Kwanza government. Madealers in your government.
Hawatakusaidia. The face of your government, people like Justin Muturi, you said they are incompetent. Do you know they are competent somewhere? In your government, they were incompetent. There are some people who have embraced them to be competent. So wameunganisha now the competent Justin Muturi and the rest. They are going to form the government. Ruto, I'm shocked. The team yenye iko hapa nje, yenye that is building up, ni timu unamjua kina these old politicians wenye wameona kuwa vijana wameharibu taifa kwa uongozi. In other way round, timu yako kwa serikali ni ya maboys and the girls. That is why umeanza kuona akina Charity Ngilu wameanza kureservice, kina Kivutha Kibwana, akina Nuhu Wekesa, akina Kipruto Arap Kirwa, akina huyu Mithika Linturi, huyo ulifukuza mzee. Najua nashindwa kuelewa. Ulifukuza mzee Mithika Linturi, ukafukuza Justin Muturi, ukafukuza mzee Rigathi Gachagua, ukafukuza brilliant mind like Ndindi Nyoro. Ni nani ulibakisha kwa serikali? Ni Osoro? Ni Sudi? Is that the face we can respect as a country? Is that the face of the country Kenya? Hata venye unaniona hivi as a young man, I can guess that those are not serious leaders of this country. The team yenye inaendelea kubuild up hapa, hata ukiniconvince kuna venye utafanya, hakuna venye utafanya Ruto. Hii kitu Kenyans are united. Huyu kijana ya Jomo, huyu Uhuru Kenyatta si mtu wa kudharauliwa. Alikukubalia tu, acha niachie huyu mjamaa tuone venye atang'ang'ana na serikali. Imekulemea. Imekulemea. Kama umeshindwa, dalili ziko kuwa umeshindwa kuhandle Raila Odinga. Umeshindwa. That's why wale my experts in your government are complaining. Wewe unaona Sifuna anatukana experts in your government. Unaona ni kama anawatusi. Nani amekwambia hivyo? Hiyo ni sign ya kujiondoa. Hivyo ndio siasa iko. Sifuna will criticize this name, these experts. Wataanza kuraise alarm ukafikiria ni kama Sifuna ndiye anawa. Hiyo siasa imepangwa venye watu wataondoka na wanaenda. Kubali, hata Mungu kama amekusaidia umeserve as one term president, kama utaserve hiyo one term, sababu nimeona kila mtu amekubali one term, one term. Sasa hakuna mtu atakuimpeach hapa katikati. Isha confirmiwa wewe ni one term. So vumilia upate hizo baraka za one term. Hiyo biashara nyingine achia watu wanazaendesha hii taifa. Na wacha nikwambie, kuna watu uliumiza wakati ulikuwa UDA, ukawaonyesha madharau, ukawalenga, ukawaenjoy, wengine wakapoteza mali zao sababu walikuaminia na bottom up. Lakini hizo kilio zao ndio saizi zinakuangamiza William. So kubali, you can't make it to a second term as a president. Mimi.